Mke wangu, mbona nakuona kama uko sawa?
Nimechoka.
Pole sana mke wangu, umesikia?
Sijachoka hivyo unavyodhania. Nimechoka tabia za mama yako zimenichosha. Yaani mama yako mimi nashauri kama ikiwezekana, mume wangu, twende tu tukampangie chumba akae huko peke yake. Mimi nadhani tutaishi hapa kwa amani, sivyo ndoa yetu hii itaendea mbele, itavunjika.
Sikiliza mke wangu, nikwambie. Hebu habari za mama yangu achana nazo. Yule mimi ni mama yangu, wewe ni mkweo, pia ni mama yako. Alafu hata hivi ninavyomwona mama sasa hivi sielewi kwa sababu zipi. Sijui umeshanifahamu. Huyu mama hakuwa hivi. Sasa hata juzi wakati namuuliza, nakumbuka kama sio juzi, jana nimerudi nikamuuliza, ananiambia eti mimi nina jambo langu ndio maana nanywa. Ah, jambo hili jambo gani sasa? Au labda baada ya kufariki mzee ndio maana mama amebadilika, labda hata sielewi kwa sababu gani. Lakini yeye ngoja tuangalie itakavyokuwa. Inawezekana akaja akabadilika mke wangu. Fanya subira. Sawa mama?
Sidhani. Kwa tabia za mama yako, sidhani kama anaweza kubadilika.
Kuwa mvumilivu, najua anakukwaza.
Kwa sababu mama yako wewe ushindi naye, naye shinda naye ni mimi. Na mimi ndo nayechoka, wewe una shift. Siku nyingine unaenda usiku, siku nyingine unarudi asubuhi. Huwezi kuona shida ambazo nazipata mimi. Kwa hiyo mimi ndo ninayeumia. Wewe utasema tu vumilia vumilia, lakini sasa mimi imefika sehemu naona siwezi.
Sikiliza mke wangu, mimi mumeo ndo ninakuomba, fanya subira.
Ama umenileta kwa ajili ya kuja kunitesa. Yaani umenioa ili nije nimlee mama yangu.
Hapana mke wangu, sikiza nikwambie. Mimi naomba ufanye subira. Kuwa mvumilivu, atabadilika tu mama. Umesikia mke wangu? Pole sana eh? Sawa. Pumzika basi.
Wewe.
Ah. Mama,
Nakusikia.
kwema. Sawa. Sasa mama, mimi ni nani yako?
Ah. Unauliza jibu.
Basi ndio maana kuuliza mama, mimi ni nani yako?
Haya, mimi wewe mwanangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Unajua mamangu, mimi nakupenda sana. Tena nakupenda sana zaidi ya sana. Lakini kuna vitu vinanisumbua sana. Na hasa napokuona uko katika hali kama hii. Kwa nini mama yangu hutaki kubadilika? Eh?
Badilikaje kwa mfano?
Mama, mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali ya ulevi kama hivi. Inaniumiza sana mama yangu. Hebu niangalie mimi mwanao mama. Niangalie. Umri wangu, wewe bado mdogo kweli? Mama, umeniweka tumboni miezi 9. Umenizaa, umenilea mpaka mwanao anakuwa na umri huu. Maana yake wewe si mtoto tena, ni mtu mzima. Kwa hiyo vitu unavyovifanya mama, mimi vinaniumiza kwa sababu unafanya mambo ambayo yanatakiwa afanye mtoto mdogo, wafanya we mtu mzima. Ulevi na wewe mama havipendezi kabisa, yani hupendezi. Alafu wewe mtoto akiungwana. Sijui imekuwaje mamangu ghafla binivu umebadilika umekuwa mlevi. Mimi naumia mama kukuona wewe ukiwa hivyo. Sipendi.
Hapo ndio unapotakiwa sasa mwanangu ujiulize. Sawa eh? Mbona mamangu katika makuzi yangu yote mama sio mlevi. Sasa mamangu kimempata nini? Eh? Mimi nijalogwa. Sawa eh? Mimi mzima na akili zangu baba. Sawa, japokuwa umeniita hapa kwa heshima zote. Sawa eh? Basi mimi nakusikiliza, lakini mimi na akili.
Mama, wahenga wanasema hivi, adhabu ya kaburi haijuaye maiti. Basi ninachokisikia ndani ya nafsi yangu, ungekuwa unakijua mama yangu ungeacha pombe. Kweli ungeacha pombe kabisa ili mimi nipate furaha mwanao. Sina amani mama. Sina furaha nikikuona mama yangu kwa katika hali kama hii kweli. Eh?
Mua.
Leo nakuwa bosi leo. Leo nakuwa bosi. Karibu.
Umeshaanza. Yaani Mua kidogo uwe bosi kama unavyosema, ila nimekutana na Mama Juma hapo, kachukua hela zangu zote. Yaani hapo unavyoniona ndo nimekuja unistiri ndugu yangu, unipe hata maharage robo.
Juliet. Hivyo ni kiasi mimi tu kopa kopa kwa nini lakini? Unajua pesa nyingi sana Juliet.
Yote najua Mua, ndio maana nimekwambia we ndugu yangu unistiri. Mimi hela nilikuwa nayo, sasa wewe unadhani mimi nitaenda kupika nini? Mimi wewe nitakupa hela zako zote, wewe nipe hayo maharage.
Kiasi gani au maharage?
Nataka kia robo. Maharage robo. Na hela zako nitakulipa zote siku hizi.
Mbili. Tutagombana Juliet kwa staili hii.
Ah, Mua. Yaani Mua mimi wewe. Mimi sema Mua nakukubali sana wewe Mua wewe. Yaani mimi huu mtaa nikiambiwa nipigane kwa ajili yako.
Eh.
Ah!
Nataka nihame sasa hivi nakopa sana nyinyi.
We.
Wewe sasa nikopa sana nyinyi, mimi nahama sasa hivi.
Utaniua.
Kufa utakufa. Na cha moto utakiona. Kufa hautakufa.
Maana sijui nitatafuta kijiwe gani tena mimi mtu akawa ananistiri na hizi njaa zangu.
Wewe shauri yako.
Haya.
Juliet, maharage haya.
Ah,
Maharage haya. Siku hizi hii pesa ipo ni maharage. Shika. Chumvi.
Ah, unataka nidai sana ndugu yangu. Asante.
Haya bana. Hizi kazi hizi. Changamoto.
Mama. No, wanakata vitunguu hata kuku wenyewe hajachinjwa. Naona kuzunguka zunguka papa.
Hivi mama,
Niambie.
wewe lini utabadilika?
Niwe wa blue au?
Ah, sasa mimi yani nimekuchoka. We mama, nimekuchoka.
Oh, uliona mtu anatoka anachoka mzazi wake hivi. Yaani nisikiza nikwambie. Sio siri wala nini, hata mimi mwenyewe nimechoka. Haki ya Mungu na mtume.
Kwani wewe ndo mume wangu? Mwanako ndo mume wangu mimi. Kwa hiyo wewe kunichoka, mimi nakuchoka kwa tabia zako mama, zinakera. Yaani muda wote sura yako imechakaa, imeiva. Kwa nini mama unajitesa hivyo?
Wewe mimi kama sura yangu imechakaa, yani umri wangu mimi unaruhusu kuchakaa. Umenielewa vizuri? Kuchakaa kwangu mimi kuna kuhusu nini? Au unaona gala mimi ninavipita mitaani watu wananishangilia, watu wananikubali, watu wana hivyo yani. Wewe vipi wewe? Mimi sijafuata hicho. Naomba tu unielewe. Sawa?
Yaani nakusikitikia sana.
Wewe mimi usinisikitikie nilichokuja hapa mimi kidogo tu. Mimi nimekuja kufuata buku hapa. Hiyo nende zangu hapo mtakati hapo. Niende nikasuke nywele zangu zimefumuka fumuka. Kuna ubaya? Eh?
Oh. Hivi mama,
Aha.
labda nikukalie vizuri. Hivi mama, unaniona mimi mtoto mdogo ambaye sikujui eh?
Ah, yote ameanzia wapi sasa? Eti
Mama, nakujua sana. Sawa eh? Haya, unataka buku, kwa hiyo nikupe ukaongezee. Yaani hicho ulichokieka umeona kama akija kustua bado.
nikaongeze urefu, nikaongeze ufupi au nikaongeze uzuri? Nikaongeze nini?
Ukaongeze kusuka ili nywele zako ziwe nzuri zaidi.
Ah, buku unanipa unipe? Maana tusiongee sana utafikiri watu. Ah, wewe usinisasamike.
Ah ah. Mama, unajua mimi na mambo yako hayo sipatani nayo.
Nipe kisheria, nipe kama unampa mamako mkwe.
Sawa eh?
Nipe vizuri bwana. Hii hela natafuta mtoto wangu mimi, haki yangu kuipata. Nipe vizuri hela. Eti. Wewe vipi wewe? Nipe hiyo buku. Nairudisha.
Sasa.
Lete hela hiyo. Wewe vipi wewe?
Linakuhusu? Hii hela katoa mtoto wangu, ndio anatoa jasho nyingi mwanangu mimi. Kwa vipi wewe?
Yaani mama unatia aibu. Yaani umri wako unatia aibu na mambo unayoyafanya.
Hivyo buku ishalipata? Hivyo naondoka zangu naenda kula dunia, wewe endelea kukaa hapo. Kata vitunguu uambulie kulia. Baki hapo uchakae kama bata mzinga. Kwa tukale maisha.
Aibu. Yaani ni aibu.
Sana mimi.
Halafu yani wewe, mimi nitakuondoa nakwambia. Yaani siwezi, utakaponishinda nitakuondoa.
Nataka kuniua. Eti unanihamisha unataka kuniua?
Hapo ndo utakapojua.
Huwezi kuniua, mimi kaniumba Mungu. Baki hapo hapo kaa kiwete.
Ah. Blaza vipi?
Sawa, kwema. Ah, mambo vipi?
Kwema Zamida. Freshi.
Mbona umependeza hivi?
Ah bwana, mimi naelekea mizunguko hivi.
Ah, unaelekea mizunguko.
Eh kaka.
Najua tena mida yenyewe sio ya kurudi nyumbani, lakini mwana bwana nirudi mara moja kwa sababu nina dharura. Vipi shemeji yako atakuwepo kweli ndani hapa?
Ah, sijaangalia wala sijamuona.
Hamna kitu nisichokipenda kama nyumbani nisimkute mtu. Ndio maana nataka muda kutoka kazini mimi ndo nirudi. Ngoja nimcheke kwa sababu sio mkaaji sana.
Ah basi hamna shida.
Mambo mengine yanaendaje lakini?
Freshi.
Bana mdogo wangu huyo uliompata usimwache.
Ah.
Haki ya Mungu. Na unajua nakuonea donge.
Ah.
Mama nakuonea donge.
Bwana, mimi sikushindi wewe.
Basi poa bana wai.
Au sio?
Hey! Hey. Ukitoka kunguni unakutana na chawa. Ukiachana na chawa unakutana na viroboto. Kwa kama hivi. Sufuria yangu nikiweka nyama nusu na kuta nyama robo. Kumbe wewe ndo kila siku ambaye unakuwa unadili na hizi nyama zangu. Sasa niambie, usafi haufanyi. Kila kitu ufanyi. Sasa unakuja kwenye nyama zangu nyama nusu na unanitafuta nini?
Shoga yangu mimi sijachukua hata nyama yako, nilikuwa tangu ndani na kuta mboga yako inaungua, ndio kuangalia mboga yako tu na sufuria zangu ya kushika vyombo upo. Kwani kosa langu kitu gani hapa?
Kwa ushoga gani nilionao mimi na wewe?
Yaani mimi wema wangu umeniponza, sina
Kwa ushoga gani wewe? Ushoga gani nilionao? Wewe kunifunulia. Wewe ndio mtu wa kwanza ungeona mboga yangu inaungua ungefurahia.
Yaani mimi humu ndani siishi lawama, humu ndani siishi lawama kabisa. Mara usafi, mara mboga zinaungua kwa ziki gani nilizokuwa nazo?
Ziki unazo zimekujia tena babu, ndio maana kila siku mboga zangu unaiba. Nikibandika nyama, nyama yangu nusu na kuta robo. Leo nimekufuma kwa macho yangu. Haya, maji yote haya yanaungua. Maji yote haya yanaungua. Hauna haya. Unadhani mimi sijui kiwango cha maji niloweka?
Bwana mkwendaga mimi.
Lione
Kwenda huko kwa nyama gani nyama yenyewe robo?
Kila siku una kazi kuniibia mboga zangu.
Kwenda bako mimi ndani napika nyama.
Nilikutuma wewe na maisha.
Napika maini. Sijapika vinyama robo, ushasikia? Ndani kwangu nimepika maini, niache. Usinisumbue mie.
Maini gani?
Kwenda huko.
Muone kwanza mwanamke usiokuwa na haya wewe. Lione kwanza. Lao. Ndio maana lina shida zimemjaa kila siku kutunukisha harufu za ajabu. Misumari nilikutuma. Tafuta na wewe mume kama mume wangu mwenye kazi uolewe, sio kukaa kwenye masufuria ya watu. Muone. Shuba miti kwanza anachukua nyama yangu anaweza hata kairudi.
Nauliza wewe mtu mzima mtoto. Mtu mzima mtoto.
Nauliza wewe mtu mzima mtoto. Habari yako kijana?
Salama.
Ako kawimbo kalikuwa kanaimbo imbo hapo. Ndio na mimi nilikuwa nakafanyia kamfano mfano. Sasa sikiza nikwambie jambo, sawa eh? Mimi nina shida ya bia hizo mbili tu. Nitulize kakoo changu jua kali.
Hivi mama, kwa kuangalia mwenyewe mama. Mimi nauza bia ndani huko.
Ah. Kumbe hauzagi bia eh? Ah. Basi.
Basi sawa, chukua hii hapa.
Ah, mimi sijataka gongo. Mimi nilitaka bia. Sawa? Gongo wapi na wapi? Sasa haina shida. Sasa basi hebu nipatie elfu hizi tatu tu. Nende nikashushe hapa kidogo hapa. Elfu tatu tu. Mwanangu akirudi tu afu achelewi leo. Nakuletea hela yako. Nende nikashushe hapo.
Kwa mama mkaga nyumbani nyinyi mnafikiria. Familia nzima pepe kwa muha tuwakopeshe. Sababu kaja hapa mkwe wako kakopa mahali nimempa maharage nusu kaondoka. Utakuja hapo naomba bia mama, bia hapa sina, naomba shilingi 3000. Mama, hapa benki kwani mama? Mama, hebu kwa basi mstaarabu basi. Eh? Mama sisi bia mama yangu. Mama pia mama sikopeshi mama hapa.
Wewe. Kwa hiyo mimi nifakosa, si ndio? Eti. Haya mimi duka yangu hili nikitaka ndondo ya kuja hapa, unga mchele nini nakuja hapa. Kwa hiyo
Ha, sawa, unga unaona tuaga na keshi, si mnakopaga.
ah.
Maipa kwa wakati nyie.
Nishakuona sasa, umesikia sisi ndio marwatani wa hapa. Hichi kiduka chako cha mkono hiki utakifunga, utarudi kwenu huko sijui
Wewe mama usinitishe. Mimi kwetu mbali, umesikia mama? Mimi usinitishe kwetu mimi mbali wewe.
mbali mbali Maka na Madina.
Hey, mama. Jamani mtamu na uko hivi lakini. Mkwe wake anakopa hapa. Kistaarabu kulipa kwa matanga. Utunalala na bia mara pesa 3000 jamani jamani.
We kaka, hivi kuna jambo gani unaonitafuta mimi? Naomba nikuulize, kuna jambo gani unaonitafuta mpaka unaenda kumwagia mkaa wangu maji?
Mambo ya shetani shetani mimi ndio sipendi kama hayo. Wewe chumba chako kile kule kimefuata nini mko wako kuletea hapa? Huu ndio uchawi wenyewe ambao mimi siutaki.
Sasa ndo umwagie maji?
Ndio.
Kama wewe ushetani hutaki na mimi siutaki wewe ushetani wako vile vile.
Sasa mimi ndio nishamwagia maji. Wewe unasemaje?
Ndugu yangu, naona kuna jambo unanitafuta. Na hilo jambo karibuni utalipata nakwambia.
Sasa mimi ndio nishaamua sasa.
Wewe umeamua eh?
Mambo kila siku gombana gombana ndio nini? Shetani ndio huo, mimi sipendi.
Mama. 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 Ah. Mama. Hivi jua kama li tayari wewe mwenzetu ushalewa kweli?
Haya, niambie ulichoniitia.
Mama unanitia aibu. Unanitia aibu mamangu. Sasa mama, hivi mimi nitakuwa na amani kipindi gani? Kila nikirudi napata mashtaka yako wewe tu. Kila nikirudi napata mashtaka yako wewe tu. Shida nini kwani?
Mashtaka hayo huyo anaokuambia mimi nakosea nini? Kwa mfano nakojoa kitandani au
Kwanza hapo ulipo tayari hilo ni kosa. Pia nimeshtakiwa. Mama badilika. Hivi niangalie mwanao kwanza. Umri niliokuwa nao. Una utoto tena wewe? Eti mama.
sasa wewe kwa nini usinifungulie mimi ukaniambia kama neno langu mama umekosea 1 2 3 nikakuelewa? Bado unazunguka zunguka hapa upo round about.
Hasa kwa mfano mume wangu, yeye hicho kitu unachomwambia akijui. Mtaa mzima wanakujua kwa hizo tabia zako unazozifanya. Kote wanakufahamu, malalamiko kila siku. Wewe ufahamu unachoambiwa hapo? Unatutia aibu mama, unatutia aibu. Unayeaibika sio wewe peke yako, unatuaibisha na sisi pia.
Tena wewe ndio usiseme kabisa.
Tena safari yaongee mtu mwingine, sio wewe. Umenielewa? Baba, mimi nakunywa pombe na maana yangu. Umenielewa? Isitoshe na mambo na mimi mengi kwenye kifua changu.
Mama sikiza nikwambie.
Tumeelewana?
Mama unanitia aibu. Tena unanikosea sana. Kwa sababu mimi huu mji nafahamika vilivyo. Na wewe watu wakufahamu kama wewe ni mamangu mimi.
Yenu du ya wenzenu midomo juu. Inaonekana sasa na wewe umeshanichoka, haunitaki. Sawa? Kama mimi nakuvunjia heshima, naomba nipeleke kwa kakangu kijijini. Sikai hapa. Kesho tunitafutie nauli mimi.
Sasa wewe mama unafanya mambo kama hayo, mke wangu akikosea nani atakayemfundisha?
Atamfundisha mamake, mimi mamake.
Wewe ndo mama yake, mimi si nimemuoa mke wangu.
Kwenda kwa mamake, mimi vipi mzuri huyu, ana uzuri gani huyu? Mzuri.
Sasa angekuwa mbaya mimi ningemuoa mwanangu.
Si umeishiwa tu. Umeishiwa.
Eh, huyo atatumwagia.
Nikumwagie nikitaka na
Sasa unaenda wapi?
kulala hiyo au nataka nitoke? Mimi zangu kulala, yeye endeleeni na starehe.
Yaani nikakwambiaje mke wangu? Bora uwe na TV utaweka bodi kwa mtu, lakini sio mama. Mama kama huyu mtihani.
Umeona sasa anachofanya mama yako eh? Umekielewa sasa? Hiyo ndio heshima aliyokuonyesha. Yaani hiyo kwake ndio heshima kubwa ambayo amekuonyesha kwa sababu wewe uko hapa. Vitendo anavyonifanyia mimi mama yako, yaani mwingine asingeweza kuvivumilia. Yaani unaniona niko hapa na vivumilia, yaani wewe acha tu. Lakini kuna mambo makubwa anayafanya na ya aibu ambayo hata sijawahi kukwambia. Aisee, mama yako hapana. Yaani mama yako mimi ashanichosha, nimefika mwisho. Yaani
Samahani kaka.
Bila samani.
Sasa hivi.
Salama kwema.
Kaka, naomba msaada. Nahitaji kukufanyia operation, tumbo langu si unaliona?
Sawa, ndio msaada.
Kaka yangu naomba unisaidie. Kama una 200, una 500, naomba unisaidie kaka.
Sasa naomba nisikilize dada, sawa? Matatizo ni kama makalio, kila mtu anayo. Kuna matatizo madogo, makubwa na makubwa zaidi. Sasa umeona ile jumba hili? Yaani ile jumba hili ndio lenye jumba la matatizo. Mimi mwenyewe pia nishachoka na hayo matatizo unaniambia wewe.
Kaka, ipo siku na matatizo yatakupata kaka yangu.
Hayo matatizo nimeshanipata tayari.
Naishi kama ughaibuni jamani. Naishi huko kwa Watalibani huko. Mwanangu mwenyewe nimefanya kosa mimi kuzaa jamani. Kuzaa za yenyewe, kuzaa za mimi hii mgongoni. Napewa msaada mimi na majirani wananigaia kilumbulumbu, kigado, kisanzu kuliko ni mtu mwingine kweli jamani. Ah, haya bwana. Ila ai, huyu siku nayo. Acha tu, unajua hivyo hivyo. Ipo one day. Mtu mwenyewe kwanza nimesoma na wasiwasi gani? Some mpaka nimekuta kibao kimeandikwa now school go home. Utanibabaisha nini wewe? Ukuta kibao mimi kimeandikwa hakuna shule rudi nyumbani. Kulikoni wewe takataka tu hapa wewe takataka tu wewe. Mbafu. Ipo one day rafiki yangu utaenda kwenu utatembelea kucha. Taarifa yako.
Hiyo ndio maana nakupenda sana.
wewe unanipenda kushinda mimi ninavyokupenda. Nafanya mambo mengi kwa ajili yako na unajua.
Hiyo tunaita sisi mioyo imeshikana. Na ndio maana uko hapa. Unajua nini? Wewe ni mzuri sana. Ukitizama macho yako naona vitu halisi sana machoni mwangu. Ila nina wasiwasi na wewe.
Wasiwasi wa nini tena?
Wewe mimi najuaje unavyoenda huko bwana, wewe una wivu.
Yaani wewe unamwonea wivu mwenye mali? Hey. Hamna hata kitu nachofanya. Mimi kila kitu huwa namaliza kwako.
Yaani nikifika nimelala nimechoka. Niambie. Niambie kitu kizuri. Niahidi kitu.
Mimi cha kukuambia ni kwamba nitakupenda milele daima.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Unaniahidi?
Nakuahidi, na maana uniamini au?
Kwa hiyo kitu chochote yani kikitokea, wewe utasimama pamoja na mimi.
Bila shaka.
Una uhakika?
Uhakika, na maana uniamini au?
Ah, nakuamini. Nauliza tu kwa uhakika zaidi.
Mama. Mama. Mama.
Nani wewe? Bwana sua hujui kulala? Eh? Au leni mmoja na mkeo? Esi. Wote ndio mmeingia kwa wale watu ambao mnipendi, si ndio maana? Wewe una matatizo gani mwanangu? Eti au wote wale wale unachukua akili ya mkeo, mimi nanyanyasika mwanangu. Eti nimekukosea nini?
Mama, mbona maneno nakutoka?
Maana nitoka nitakosa kusema baba yangu au wewe na wewe ndio miongoni mwa mkeo make mkeo mimi kiukweli ananichukia, lazima niseme ukweli, haki ya Mungu na mtume vile. Sipewi chakula mimi. Sabuni mimi nafulia na majani ya mpapai mwanangu. Eh? Naenda na kunywa mataputapu huko, nakuja ndio utakuta saa nyingine mimi nikisema ole vilo, nikisema chizilo.
Sasa mama, nikuulize swali.
Eh?
Hivi kwa nini wewe unapotaka kunipa mimi malalamiko lazima uwe umelewa? Kwa nini usinipe malalamiko yako ukiwa uko mzima?
Kwa hiyo hapa mimi mgonjwa.
Umelewa maana yangu ukiwa hujalewa, nataka unipe malalamiko yako ukiwa mzima, haujalewa.
Nimekutukana.
Hujanitukana.
Je, nimetembea bila nguo mimi?
Sikiliza mama, nikwambie. Nisikize nikwambie. Mimi nataka hivi, ukiwa una lalamiko lolote lile kuhusu mimi, kuhusu mke wangu, hakikisha unaongea na mimi ukiwa mzima, haujalewa. Kwa nini ulewe mama?
Eh?
Mama, kuwa muelewa kidogo.
Au wote ndio wale wale kama umeshachukua akili.
Sio wale wale. Mimi napoondoka hapa,
Sikiliza nikwambie, ujue mimi sitaki ushenzi, nitakufumua, ujue nguvu zangu zipo.
nisikilize. Unasikia mama?
Usifikiri kama mimi chizi.
Nisikilize basi. Mimi ninavyotoka hapa nyumbani kwenda kwa shughuli zangu, unakuwa uko mzima, unisimamishe ukaniambia lote kwa mwanangu na kadhaa, lakini nitakaporudi wewe ukiwa umelewa tu ndio unaanza kuleta malalamiko.
Kumbavu nini?
Hiyo tabia mimi siipendi kwanza.
Mimi mtu mzima, mimi mkubwa. Umeelewa eh? Kama mkubwa mimi na sala zangu, mimi nakunywa pombe kutumia pesa saa nyingine wewe mwenyewe ndio utaigaia.
Sawa. Sawa. Sasa mama, ngoja nikwambie. Unajua mama, mimi kuna vitu nafanya mimi sivipendi. Sijui unanielewa?
Sipendi.
No, nakwambia ukweli mama.
Sipendi ujue. Oh.
Sikiliza mama nikwambie. Sasa nisikize nikwambie. Kwanza kilichokufanya uje kulala hapa mlangoni kwa watu kitu gani?
Sasa nimepumzika.
Kwa nini usiende kulala kule kwetu?
Kwani kule kote si hapa tu jamani?
Mama, wapenda maneno bwana, wapenda maneno na watu. Wewe unaonewa, wewe hauonewi. Hili eneo la mtu. Haya, wewe unaacha nyumba ile kule. Hebu nyanyuka.
Kwa maneno unasababisha mimi.
Hebu nyanyuka bana. Mama nyanyuka bana.
Sasa lakini sasa na wewe umsemege mkeo lina roho mbaya kama limekanga sumu.
Nitamsema.
Linakanga sumu jike lako.
Sawa. Nitamsema.
Lina roho mbaya, liangalie mitako kama zigo la mwizi.
Twende basi. Ndio.
Niache atembea mwenyewe.
Haya, tembea.
Kwa hiyo mgonjwa.
Haya.
Niache hakung'ata ujue.
Uning'ate sasa ili iweje?
Chenzi mbuzi.
Ah, twende nikakutandike kule nyumbani ulale. Unalaje?
Nimefanya kosa kukuzaa au kwa sababu unaona umri umelingana eh?
Hapana, usilale kwenye milango ya watu mama. Kuwa mstaarabu wewe.
Mimi kuzaa bado wewe mdogo mdogo wewe.
Hii milango ya watu. Kwa mnapenda penda maneno nyinyi?
Chana twende sasa. Nyang'au wewe. Mbuzi nini wewe? Kwanza kuleta mpumbavu hapa.
Juliet. Nafarijika sana nikiwa na wewe. Najiona ni mtu mwenye amani sana. Japokuwa ninaiba. Muda najiwazia. Afu mbona leo kama upo sawa? Nini shida?
Yaani sipo sawa kabisa. Basi sema umenifurahisha.
Kweli.
Nimeenjoy.
Nafurahi kusikia hivyo. Hebu nitazame machoni.
Unadhani nakuogopa? Kuna mtu anamtegemea?
Hapana.
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Na kawaida.
Nizo. Samahani. Sio hata nikwambie nini. Nakuomba Nizo. Msikiliza moyo wangu japo hata dakika moja. Nizo, mimi nakupenda. Nizo, nakuhitaji.
Mariam.
Nizo. Siwezi kuishi bila wewe. Eh? Kwani unanifanyia hivyo Nizo?
Mariam, hebu nisikilize kwanza. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Nakupenda Nizo.
Ndiyo, najua. Lakini angalia na mazingira yenyewe basi.
Mazingira, sasa mazingira yamefanya nini? Nipo kwangu na upo kwako. Kuna shida gani Nizo?
Mariam, Mariam, nisikilize kwa makini.
Sawa.
Unajua unafanya kitu cha hatari wewe. Unajua Mariam una matatizo sana. Kwa nini unakuwa hivyo?
Matatizo yangu yote unasababisha wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Nitakujibu, naomba leo uondoke.
Mimi siwezi kuondoka kwa kweli.
Mariam.
Nizo. Kwani una nini?
Ondoka bwana.
Nizo, nielewe.
Haya, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa.
Nizo, nakuomba.
Haya, sawa, sawa, sawa. Haya, sawa, sawa.
Nizo. Baadaye nitarudi.
Haya. Juliet. Juliet nini?
Kwa hiyo yote nayokufanyia hujali, usamini hisia zangu hata kidogo.
No.
Kwa hiyo ndani ya nyumba hii kumbe kuna mambo mengine yanaendelea ambayo mimi siyajui.
No, Juliet, Juliet. Juliet.
Hata tangu sasa unaniambia dakika chache tu, lakini haufiki. Fanya napokuambia chapu ni chapu, harakisha basi.
Mambo alikuwa mengi hapa, si unajua mazingira. Juliet. Hela sasa Juliet.
Mwambie Majuma nitamletea.
Juliet nawe ukiwa hutaki kuingia jikoni wewe. Haya bwana.
Vipi mke wangu?
Poa, niambie.
Hivi naota au?
Pole na kazi.
Asante. Sasa unajua mimi hapa nilivyorudi sikuona dalili ya kupikwa wala wewe haukuwepo. Lakini cha ajabu nimeingia ndani natoka nakuta kuna mahotpot na wewe unaingia.
Mume wangu sasa ndio ujue binadamu au ndo binadamu. Unaambiwa hapajapikwa, unaambiwa kuna chakula, lakini nimepika. Mimi nimepika, nimeacha chakula. Nilikuwa nimeenda hapo kwa Mama Shabani kuchukua viutumbo, miguu ya kuku. Nimekuja ndo kama hivyo unavyoona. Alafu hata sijajua kama uko ndani unajua. Nimekuja nikasema hapa ngoja nitenge, kwa sababu mama usipotenga chakula hata kiwepo umekiweka sehemu gani, hawezi kuchukua hata sahani akajipakulia chakula akaa. Mpaka ukuta umemtengea ndo anakula.
Mke wangu, haya maisha hujui. Wanasema hivi, lisemwalo lipo kama lipo laja.
Mume wangu.
Sipendi kukukera na sipendi unikere mke wangu. Unajua jinsi ninavyokupenda, lakini ndio maana nikakuuliza hivyo.
Kwa hiyo uniamini, yaani kama nimepika.
Sio sikuamini.
Yaani mazingira yenyewe tu hapa yanaonekana kabisa kwamba palikuwa hapajapikwa.
Ah, okay.
Eh?
Kwa unamwamini mama yako kwamba alichokwambia au sijui nani alichokwambia kwamba mimi sijapika. Aya, hiki nini? Aya, hapo.
Sasa mke wangu sikiliza.
Ah ah.
Ah, no, sikilize kwanza mke wangu.
Ah.
Umesikia nikwambie, usinifananishe mimi na mama. Yule ni mama, sawa? Mimi ni mvulana. Yule mimi ni mwanaye, wewe ni mkweo, kwa maana nyingine ni mama yako. Kwa mambo mengine anayofanya inabidi kuya take easy tu, yani ona vitu vya kawaida, usitake kuumia kichwa nini mpaka wakati mwingine unawaza tunaongea kama hivi unaanza kuingiza mambo ya mama. Mimi sipendi vitu kama hivyo, sawa? Alafu mimi nimekuuliza tu, lakini unakasirika. Kwa hiyo unakasirika? Ah, no, sikiliza. Ona baby, usikasirike mke wangu, umesikia? Pole, usikasirike.
Baba mwenye nyumba akija mwambie sipo. Niache.
Jambo. Jambo kwa shikamoo. Marhaba, za leo.
Salama, shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu.
Asante.
Mariamu yupo?
Mariamu hayupo, kaenda kazini.
We! We. Acha unafiki uende mbinguni. Nimemwona Mariam. Baba, nisikilize mimi. Mariam kaingia sasa hivi hapo ndani. Umepishana naye sekunde chache tu. Yuko humo chumbani kwa Tony. Nimemwona kwa macho yangu na leo hapa nilivyokaa. Yaani nilikuwa bado namshangaa Mariam.
Wewe dada nini kwa kweli bwana wewe? Mariamu sikatoka hapa kaelekea kazini. Sasa shida nini?
Mariam ana kazi. Umeona uongo baba? Mariam ana kazi tangu lini? Wewe uliwahi kumuona Mariam anafanya kazi?
Acha umbea huo, umbea wa tena nao bwana wewe nini?
Acha kutetea ujinga.
Wewe umeona wapi Mariamu? Mzee, samahani bwana. Mariamu kaenda kazi. Kama unaniamini naomba nitake.
Baba, mimi nakwambia, mimi naishi humu ndani. Mariamu hana kazi. Mariamu humu tuna kazi.
Sikilize ugomvi wako mimi na wewe achana nao. Kwani niko pinzani kitu kipinzani mimi na wewe?
Ugomvi wangu umefikaje? Umefikaje ugomvi wangu?
Unaona maisha yetu tunaishi ndani.
Hebu nyamazeni. Nimekuja kufuata kodi yangu. Mariamu akija mwambie nataka kodi yangu. Na nafikiri Mariamu unanisikia huko ndani. Na kama unanisikia nataka kodi yangu. Nikirudi hapa nitarudi kivingine. Umeshanielewa?
Sawa.
Tena atakuwa ameshakusikia, sio kukuelewa. Yaani hatuna haja ya kufikisha ujumbe baba, ujumbe message send hiyo.
Ila mzee umeona. Nenda zako bana. Mzee umeona mpangaji wako anavyonisumbua umeona? Kanimwagia maji kitu tunazungumza hapa. Hii sio picha nzuri. Mimi naweza kumtandika makofi hapo mjaze watu hapo ujue. Haya mimi sikuwa na ujinga kama wako huo.
We!
Kwanza mambo gani kama haya bana unafanya nini mwagia maji bana?
Zaidi haya magomvi yenu. Hapa nimekuja kudai kodi yangu. Na Mariamu akija mwambieni nataka kodi yangu.
Wewe Mariamu. Haitoka huko toka.
Ndio hivyo, nyumba za watu gharama, mjue kulipa kodi. Na alipe kodi za watu, sio anakaa tu kwenye nyumba za watu mnadhani za bure. Lipeni kodi.
Na wewe mwanamke uache umbea. Kwa kuna uchafu kibao unafanya uyaone, kaza kuona kwangu mimi tu niangalie.
Mambo yangu machafu yanahusiana nini na kodi?
Haya kuhusu ya kwangu, ushasikia?
Lipa. Ndio nishakwambia lipa kodi.
Nimekwambia silipi. Sio sababu yangu umeniokoa maana umziki sasa ningekuwa na kucheza chezaje hapa.
Shika kinywa kama hivyo ujue.
Kodi nalipa, wewe subiria niende hivi nikirudi nalipa. Wewe.
Karibu.
Asante. Bana, unaweka dada.
Wet date zimeisha. Hapa zipo zimeisha.
Basi nije Colgate.
Ah, samahani bana, kumbe zipo wet date bana.
Je, basi kwani wa nini wewe?
Samahani bana, nisamee bana. Na vumbi vumbi bana.
Nije na soda yote. Sasa baridi?
La, zaba hapo baridi usiulize bana.
Eh. Leta maji hayo bwana.
Shinda bosi.
Hapo buku 200.
Usirudishe chenchi mwanangu. Fresh yani.
Bana kweli.
Kweli mwanangu.
Asante sana bana.
Poa poa.
Eh bana, samahani nimekumbuka. Makuuliza kitu, nisamee lakini.
Haina shida.
Relationship najua ni mmoja na Juliet. Sio muda mrefu sana Juliet. Hivi yupo?
Bana mimi sitaki ugomvi na wewe ujue. Juliet nani kwangu mimi? Kwa mimi nimekuwa bodyguard wa Juliet.
Nimeuliza tu ndugu yangu.
Tena sipendi katika vitu ambavyo sipendi, sitaki kabisa unichanganye. Na usiana mimi na Juliet. Simoja kuna maji au utaki nije dukani kwako?
Sina maana hiyo, nimeuliza tu sababu
Usitaki kunikorofisha bana. Hebu fanya yako bana. Ah.
niko sijani, nikosa gani kuuliza tu jamani Juliet. Nimekataa kukopesha mambo kama haya basi. Siku mbili na kuwa wiki sasa. Eh? Hii nyumba kwenye nyumba inalala hii nyumba, ama tuwapendane nyumba hii. Mmoja Juliet na kwa mkali, mangu tena mkali. Nini sasa kama hizi? Ah, hii sio nyumba serious. Sio kukaa nyumba kama hizi.
Habari yako?
Safi.
Hata ukinuna, hilo ni jukumu langu. Kama unavyojua, nikija kugonga kwenye chumba chako unajua mimi nakuja na shida gani. Nimefuata hela.
Ah, sawa, mmekuja kufuata pesa. Lakini angalieni bwana. Wewe mazingira haya ndugu yangu mpaka lini? Mimi bachela. Takataka kwa mwezi mara moja. Hayo na leo hii tunatoa 3,000.
Sikiliza, hayo ni majukumu yako na mamlaka yako mwenyewe. Alafu ukiangalia hizi hela ndizo zinazowasaidia wenyewe kutengeneza barabara na baadhi ya mambo. Mimi nimefuata hela bwana kakaangu.
Unajua unachukulia simple sana. Wewe unajua kabisa mimi sina mke. Eh? Takataka mimi natoa wapi? Eh? Inatakiwa serikali itenge hata bajeti ya wa masela kwamba masela watatoa kiasi fulani na hao waliooa na kadhalika watatoa kiasi fulani. Sasa mimi msela 3,000. Ah, kweli jamani?
3,000 nyingi, ungeenda kulalamika huko serikalini. Mimi nilichofuata hapa ni hela. Naomba uniambie kama napata au sipati.
Ah, sasa ukisema hivyo unakuwa kama unakosea. Ila mimi nikwambie tu apeche ya lolo. Leo mimi sina mambo. Oh, pita hata siku nyingine. Mimi
Nipite lini?
hapo nikikupa muda, si nikikwambia upite kesho, afu nikawa sipo utakuwa nimekudanganya. Wewe siku yoyote utakayopita si unajua unachangisha changisha huko. Mimi ukija mimi nitakupa.
Kesho nitapita asubuhi. Naomba nikukute. Na kama sijakukuta basi mwachie hata mpangaji mwenzio.
Ah, basi sawa, nitamwachia Juliet bwana. Ah, mwangalie bwana. 3,000 3,000 3,000 kubwa, usawa mgumu, jua kali. Ah. Hivi una matatizo gani?
Nizo, nakupenda mwenzio, siwezi kukaa bila wewe jamani eh. Nimetoka chumbani kwangu nimekufuata wewe hapa Nizo.
Bwana, mimi si nikwambia wewe usije hapa lakini mbona sio muelewa?
Jamani. Nitaachaje kuja hapa wakati mimi nakupenda Nizo?
Unanipenda kwa mazumuni gani?
Tuwe wote, utaandaje mtu ambaye anakuwa na mtu wake na mimi niko single, nipo hapa nina kasoro gani? Na wewe single, si ndio tuoane tuwe wote jamani Nizo.
Sasa kwa taarifa yako, huyo huyo ambaye ana mtu wake, mimi ndio nimempenda. Alafu tafadhali naomba usiniharibie, ondoka.
Nitaondokaje Nizo lakini?
Unajua sasa usitaki kunitibua.
Watasikia watu waje kunizodoa hapa.
Sasa kama unajua kabisa wanasikia watu, naomba usiniharibie, ondoka. We, ondoka. Utoke. Ngoja, subiri hapo.
Nizo, naondoka basi. Jamani.
Nizo, mimi nakupenda, siwezi kukuacha. Jioni narudi tena. Nakupenda. Unaona kwa slice hivyo. Narudi tena.
Wewe vipi bwana? Unataka kuniharibia mimi?
Hivi naomba nikuulize. Wewe Tony unanitafuta nini mimi?
Mimi sijakuona, bahati mbaya sijakuona.
Unasema hujaniona? Unaniona natoka kabisa nakuja unasema hujaniona. Kwa mimi nagiza. Nakuuliza mimi nagiza sionekani eh?
Sasa ningekuona mimi kumwagia maji? Hiyo ni bahati mbaya tu.
Unajua wewe Tony nimekuvumilia sana. Ila naona huku tunapoendea visa vinazidi. Unaelewa eh? Sasa basi mimi naona taenda kumwambia mume wangu. Kwa sababu najua haya yote yanaendelea kwa sababu umenitongoza na nimekukatalia. Sasa mimi naenda kuyamwaga.
Kaya mwage. Na mimi siogopi. Wewe tembea na kina nani humu? Vinyago vyako wote tunavijua. Wewe tembea na watu wasiokuwa na hela. Tembea watu kama sisi wewe, wenye pesa zetu. Wewe nini wewe jiangalie. Ah, nenda huko.
Afu wewe Tony wewe, unajua unanitafuta sana wewe.
Hebu naomba nisikilize bwana. Kaipi nenda bwana, mimi nataka nimwage maji mengine bwana.
Juliet, ifike simu basi na mimi niheshimu basi kazi yangu. Hii ni kazi kama kazi nyingine Juliet, eh? Hivi vuta picha basi leo imefilisika mimi. Toka sina samani mimi.
Mua, ndo kama nilivyokueleza matatizo yangu yalivyo. Naomba tu nielewe, unipe hivyo vitu niende.
Hivi Juliet, jifikiri wewe kuweza. Umesema siku mbili, imekuwa miezi miwili. Wewe kuweza. Juliet, duka ile pale vidogo vidogo faida yake shilingi 10, 20, shilingi 50 50 Juliet. Mbona kuna huruma na mimi lakini Juliet? Wewe kuweza nikuulize swali moja. Eh? Mbaya zaidi sasa hivi umehama duka, umekuwa mangi sasa hivi. Kule kawange pia kule umekunya tena umehama duka lingine Juliet. Mimi siwezi. Nakuomba mguu wako, mguu wangu. Tu nyumbani kwako. Aidha piga simu mume wako unipe pesa yangu.
Muha, ndo tumefikia huko. Hey, kwa mume wangu hapana. Kwa mume wangu nitakuletea pesa yako, sawa eh?
Ah, pesa yangu.
Mimi pesa yako naenda kuikusanya, naenda kuitafuta na kuleta.
Ah, wewe ngoja. Juma! Juma! Unabati Juma pale pale mwacha duka pa Juma ingeenda mguu wako mguu wangu hadi kwa nyumbani kwako nipe pesa yangu. Umesikia? Ondoka Juliet.
Mua, mbona leo umekuwa hivyo jamani?
Pesa yangu tatizo Juliet, pesa yangu na muda gani? Miezi miwili. Wewe kuweza? Wewe kuweza? Wewe kuweza? Eh?
Aya, basi unanipa unipi?
Sikupi, tunaondoka. Swali zuri, nipa unipi? Sikupi, ondoka. Inatosha. Nini? Eh?
Ah, Mua.
Nini muha nini? Nini?
Kaa.
Ondoka bana, kaa nini?
Wewe wakunifanyia hivyo Mua.
Wewe baadaye. Ndio ukijua baadaye kuja kuchukua pesa yangu na kuja kuchukua nini? Kuja kuchukua pesa yangu. Nini bana eh? Eh, pesa mimi nanitesa leo, pesa mimi nanitesa. Nini sasa? Ah, mimi sipendi bana eh. Yaani baadaye, ngoja baadaye Juma aje nafuata nyumbani kwake huko huko. Mambo gani haya?
Shemela. Poa vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Mama.
Poa, upo?
Mimi nipo.
Upo kabisa?
Ah, mimi nipo. Si unajua shughuli zetu shemeji.
Sikuoni shemeji.
Ah, mimi nipo. Si unajua shughuli zetu shemeji yangu si swala la hoi.
Kabla ya yote shemeji, hebu kwanza nipe upepo wa nafsi.
Shemeji na oh.
Shemeji.
Eh.
Yaani shemeji pale nyumbani pale kuna ubuyu kama wote.
Huyu tena.
Yaani mambo yanaingia na kutoka. Yanaingia na kutoka, shemeji sikuoni.
Unajua siku nyingine paka namwezaga mke wangu, vipi wakina Mariamu hawajambo? Naambia hawajambo, wapo. Basi nikisikia unajua wazima, mimi naenda zangu kwa shughuli zangu.
Shemeji pale nyumbani kuna ubuyu, yani kuna ubuyu, yani kuna utamu shemeji yangu.
Vipi mama mwenye nyumba analeta tabu?
Ila haya tuyaache. Ila wengi wanasema hivi, cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Upo shemu wangu? Mimi naenda.
She, mbona sikuelewi?
Ah bwana, unazingua bwana, mdendaga huko.
Mariamu.
Oh! Tutakutana baadaye, nitakupa umbea. Kila kitu utafuniwe macho, yani hizi ziwe hewani. Shauri yako. Mimi naenda zangu mimi.
Mariamu.
Ah, unazingua bwana wewe.
Haya maneno haya takuwa na maana, inawezekana naambia kitu kama kile.
Haya kwanza. Naota. Hapa kule kwa Ronaldo. Huyu sawa. Huyu hapa huyu Juliet. Mkwe wangu mimi hapa. Huyu kweli Ronaldo huyu. Hapana. Panzi yake kule. Hii panzi hii chandarua. Hii hapa hii kwa hapana, nimepotea. Hapa nitakuwa nimepotea. Hata hii.
Hata viti kama hivi kule kwa mwanangu kama hivi hamna jamani. Pombe mbaya wanangu, mnisamehe. Mnisamehe bure wanangu. Sirudii tena siku nyingine. Nimejifunza kutokana na makosa sawa. Kwa elimu kazi njema. Ya Mungu, pombe mbaya. Yaani pengine itabidi niwe makini. Mimi huyo nasepa, sina makosa mimi ka.
Juliet. Aya, jamani. Unajua mimi mwingine nataka kurogwa jamani. Yaani hata mtu atoke kweli huko akose chumba jamani. Ah, fadek. Sawa.
Pole. Pole pole mama.
Huwa kama mgomba ndizi mnazi unachelewa. Baba, nikwambie kitu mwanangu.
Niambie mama.
Pombe muda mwingine zina faida, muda mwingine zina hasara. Umeelewa? Halafu pombe zinafichua mambo mengi. Kwanza nikuulize, una moyo?
Mama bwana. Kwa nini sio na moyo? Moyo nao mama.
Sio moyo wa kula, moyo wa kuhifadhi maneno.
Ah, sasa mama, sisi wanaume ndio tumepewa ile kolomelo.
Sasa mimi nimetoka zangu huko Twika, moja moto moja baridi, rudi bana, mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa. Nafika hapo kwenye mlango hapo hivi, mlango upo huku upo huku hapo hapo, umeona? Mie pa mbaya kwenye chumba cha yule mtoto yule kule mwisho kule mwenye kile kibwezi kile, nimemkuta mkwe yangu mimi hapa, ambaye mke wako wewe ndani. Mguu wa mama mkwe yangu uko kwa yule wa kijana, na mguu wa yule wa kijana yule yupo kwa mama mkwe wangu. Pabaya. Mimi nisema hiki nini jamani? Nimekuona kwa macho yangu mawili haya. Unaona? Mimi nikasema naota au nipo macho? Basi nikasema hapana, siwezi kuvumilia kwa hiki, ngoja nije nikufikishie mwanangu. Ile hatari pale. Kama kawaida yako mwanangu, unavyonipaga hela, mimi naenda wapi?
Kwanza mama, rekebisha kauli yako. Mimi sikupi hela wewe uende ukalewe mama. Hilo la kwanza. Alafu la pili mama, mke wangu jinsi anavyonipenda, anavyoniheshimu, leo akatembee na Nizo. Kweli? Mama, hizi pombe hizi unazokunywa mama zitakupeleka sio. Mama, mimi Nizo ananiheshimu sana, tena ananiheshimu kupita maelezo. Wakati mwingine Nizo apata shida, aja niomba mimi hela nampa. Inafika kipindi anakosa chakula, mke wangu apika, ampa shemeji yake ale chakula. Nizo ni kijana anajielewa mama, kijana mstaarabu.
Sawa.
Yule mtoto kalewa kalelewa mama, hana tabu. Unajua mama yangu, mama yangu bwana. Hivi kweli wewe na wewe mama imekuwaje ukatoka huko paka ukakosa chumba ndio kweli katika akili za kawaida inaingia akili ukaingia kwenye chumba cha Nizo?
Kweli pale nimekosea kiukweli kabisa, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Alafu sikia nikwambie kitu, ukiona kitu anashangilia hadi watoto. Nilikutana na kundi la watoto wananishangilia, ujue mimi nipo vizuri.
Sio uko vizuri sasa mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama, ingekuwa ulivyokunywa pombe ukasahau paka ukaingia kwenye chumba kingine, basi mimi nataka nione siku moja unasahau kunywa pombe.
Sawa, mimi bwana nimekuelewa, umesikia?
Achana hizo habari mama.
Yaani Kwa sababu kila nitakachosema mimi mlevi, nikisema hivi
Achana nazo kabisa. Achana mama na hizo habari. Nisikilize. Usiendelee mama, usiongee sana. Mimi mke wangu hawezi kufanya ujinga kiasi hicho. Yule mwanamke anaijia. Mama wewe mwenyewe unaona nilipoenda kumuoa. Mwanamke anavyonipenda wewe mwenyewe. Mwanao hadi anabadilika kwa ajili yake bwana.
toka hapa, unaniuzi sana.
Sio nakuuzi mama, achana na pombe.
Yaani unanikosea. Ujue roho inauma, mimi natamani hata kujiua.
Sasa mama mimi naye anamkosea mwenzie nani?
Haya bwana, mimi naenda zangu lakini
Yaani wewe pombe kama dini, asubuhi nikija nikitoka nakuta umelewa, sijui unaenda kunywa saa ngapi, sijui wamesha huko huko.
sawa.
Mchana kulima moja kuja kula umelewa, jioni mama umelewa.
Ila yule kijana sio
Ndio maana mama unenepi, upati mwili mama yangu, nyama una, mapombe, kula uli.
ilikuwa mwili wa asili wewe mimi.
Ah. Sawa bwana.
Pumbafu nini?
Nipige unavyotaka.
Kia hatua ya kunitukana mimi hujui mimi mama.
Sio mwili wa asili wewe mama yangu, nakwambia ukweli.
Utabaki hivyo hivyo unaibiwa mpaka mwisho wa dunia. Wewe ibiwa.
Hakuna wa kuniibia mama, pombe hizo.
Unaweza kuwa nakula. Pumbafu.
Angalia sasa.
Jinga ni.
Pombe mamangu, unenepi kwa sababu ya mapombe. Mimi sipendi unywe pombe, sitaki. Ah.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu babangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ndege ana ujanja katika mchele. Utakula tu. Nimekubamba. Naomba kodi yangu.
Hamna babangu, nakuomba babangu.
Naomba kodi yangu.
Najua babangu unanidai, naomba nivumilie japokuwa hata mwezi mmoja tu babangu, mimi nakulipa babangu.
Sikiliza. Hii kodi ndio inanisaidia mimi kusomesha watoto wangu, kula na mambo mengine. Una muda mrefu sana mpaka sasa hivi ambao wewe unakudai. Sasa nisikilize. Hapa tayari nimekusha tafuta dalali na mpangaji yupo, kila kitu kimeshakaa sawa. Nataka pesa. Unajua ni mwezi wa ngapi?
Babangu najua, nivumilie babangu. Mambo yameenda ni sivyo ndivyo nilivyokuwa nategemea.
Hapana. Hapana. Nimekuvumilia sana. Nimechoshwa na hiyo kuomba omba yako. Unaomba omba, unaomba omba. Umeshaomba mara ngapi?
Babangu, mimi nakuomba nisaidie babangu, mimi mjini nitaadhirika baba, naomba nisaidie.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Sitaki kusikia habari hiyo ya kuomba omba.
Sasa baba ukisema hapana mimi nitafanyaje?
Nasema hivi, sasa nakusaidia kitu kimoja. Nakupa siku hizi 3.
Tatu.
Nataka ukabidhi chumba changu. Hizo pesa anazo kudai, nenda katafutie chumba mahala kwingine.
Baba nipe mwezi mmoja tu babangu. Mimi nakulipa babangu, nakuomba.
Nimeshakuambia nikija nataka chumba changu nikikute cheupe.
Baba, baba.
Niache.
Naona shika kitu gani hapa? Kazi ugaigai tu. Na maana umeshinda kuja hapa kunisaidia kwa huyu mzee kumwambia hata hela kidogo tu kampa hapo na kazi jana umebango tu. Sasa nielekee wapi?
Uhame umo. Mara kuchukia we. Ah, ungejua tu.
Hivi mimi nimetoka huku au huku au kusini, mashariki au magharibi? Shajua. Maisha lula. Shapatia maisha. Mama mwenda matebo. Mama mwenda tikita tikula matebo. Wow. Hebu kelele. Na acheni misumbu wote. Nyie hivi mimi mnanijua vizuri mimi? Ndio. Mimi hapa nasaisha mitihani ya taifa mimi. Nitawakosesha wote. Ah, lo. Mvua imeninyeshea.
Mitihani yenu. Kajikoja yote mnafeli.
Juma, mbona umekuja ndugu yangu hapa?
Niambie.
Hapa wewe baki dukani hapa namtokea Juliet kule anipe pesa yangu. Umeelewa? Kwa makini hapa.
Hamna noma ndugu.
Fresh mwana.
Yani refresh yani.
Wewe kwa makini sana, umesikia Juma?
Mwanangu wa faida. Oya.
Duka lako japo mimi sipo.
Hamna noma ndugu yangu.
Leo yupo huku ndani. Yupo.
Juliet. Juliet mke wangu. Mumeo niko nje, kama kweli uko ndani na kuomba utoke. Nakuheshimu sana mke wangu, naomba utoke kama uko ndani. Usije ukasababisha nikaleta gharika hapa. Juliet, toka humo ndani kama upo. Mimi siondoki mpaka kuna kucha hapa.
Toka nje.
Juliet. Ha!
Usimpige sasa hivi huyu leo nyama yetu. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Ndio. Mkubwa angalia. Alafu wewe rafiki yangu, yani Nizo.
Mpige taratibu usitoe utumbo.
Nizo. Kaa chini. Kaa chini Nizo, usinitibu, umesikia? Yaani Nizo. Wewe kweli kunifanyia hichi kitendo ulichonifanyia? Wewe hujui kama wewe mke wangu? Kwa hiyo Nizo, mimi mke wangu anapopika chakula na kuletea wewe, ngoja nimpeleke chakula shemeji yangu, kumbe anampelekea wala yake, si ndio? Si ndio? Alafu wewe Juliet. Juliet. Juliet, wewe unakosa nini kwangu?
Sikia.
Eh?
Sikia mwanangu nikwambie. Ili gauni hili limegeuzwa ndani nje nje ndani. Alafu hii nywele si unaona hivi ilikuwa kuwa.
Ha. Alafu Juliet wewe unampenda, si ndio? Kumi mimi unajua wewe.
Mpige na hili.
Wewe. Mama mimi unajua nitakuwa.
Mpige na hili ndio linaumiza.
Sasa nakwambia hivi, sikiza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe ndoa kwisha. Sio mke wangu tena na mimi sio mume wako.
Kisha tena tena
Nyanyuka uende. Nyanyuka uende kwenu. Nyanyuka uende kwenu, mabegi yanakufuata.
kabla hajaondoka.
Ondoka Juliet.
Subiri kwanza tumpige
Ngoja kwanza. Samahani, kabla hujaondoka, si kila kitu mimi. Juliet na pesa yangu Juliet. Au usikoze kwenye namba pesa yangu Juliet bana wewe.
Pesa gani Muha?
Blaza nakuheshimu samani. Hapa mtendo msheme vizuri tu blaza. Ukiondoka safari zako akija mke wako, chumvi nampa, sukari nampa, kila kitu nampa, alipe pesa yangu. Miezi hiyo miwili namba pesa yangu.
Kwa hiyo unasikia, ngoja nikwambie Muha. Mimi huyu ninavyoondoka hapa nyumbani kila siku asubuhi nampa hela kula asubuhi, mchana na jioni mimi ninaporudi.
Ndio. Sasa blaza muuze mke wako, pesa peleka wapi? Namdai hela muuze hapo.
Huyu pesa itakuwa mpa huyu mjinga mwenzie.
Miezi miwili.
Naomba nisikize, unaniheshimu mimi?
Nakuheshimu sana blaza wangu.
Unaniheshimu ndugu yangu? Unaniheshimu mimi?
Nakuheshimu.
Hela yako mimi nitakulipa.
Ah, wewe sio kweli.
Nisikilize, nisikilize.
Sio kirahisi kama hivyo wewe.
Nisikilize, alichokifanya wewe mwanamke Anakijua ndo dhambi alizozifanya zinamtafuna hapa. Mimi nitakulipa hela yako. Wewe.
Ngoja kwanza blaza, blaza.
Sikiliza.
Nakuomba chonde chonde. Ukija kwa Muha 36,000.
Sawa.
30,000.
Si atakulipa, unaambiwa
Nakuletea hela yako.
Tulia tapoje wewe.
atakulipa.
Mama, mimi nitamjibu bao, mimi nitakutimua nikuue wewe.
Pige na hili hapa hivi.
Juliet, nitakupiga nikuue. Sasa nasema hivi, kuanzia leo Juliet, mimi si mumeo na wewe si mke wangu tena. Fanya safari kwenu, mabegi yako yote nayaleta kwenu.
Bibi mjanja kamasa tundu bovu kwenu.
Nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke, huyu mjinga wako akufuate kwenu akurudishie hapa. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke, mtu akikwambia muelewe. Nenda huko. Babu mkubwa. Ngoja kwanza mama. Wewe mpumbavu wale wako. Shetani. Mama, alafu huyu mjinga huyu. Huyu.
Yes, hicho cha mtoto hicho.
Mama, twende mama.
Cha mtoto hicho.
Mama, hebu twende.
Shenzi mbuzi.